Kutokea Mbeya ni tuko na Nala Mzalendo ambaye hivi karibuni ameweza kudondosha ni mradi wake mpya, of which ni album inafahamika kama Muziki Dawa. So Muziki Dawa ni album ya 8 kwenye catalog ya muziki wake na iko na jumla ya ngoma 12 ambazo zinapatikana huko ndani. Package ya kutosha tu, package imeshiba niseme hivyo. So tuna join na Diego hapa, Nala Mzalendo, atuambie kuhusiana na hii hapa project ya kwake mpya. My brother Diego, uko live bana kupitia Her Stage right now. Napenda kufahamu moja kuhusiana na hii hapa project ya kwako. New album ni Muziki na Dawa. Tuambie ni mawazo gani ambayo ulikuwa unahitaji kuweza kuyawasilisha kwenye hii hapa album kwenda kwa mashabiki zako, lakini pia ni wazo gani kuu ambalo linapatikana kwenye hii hapa album before mtu kwenda kuisikiliza, niseme hivyo. Diego, kama unanipata.
Eyo, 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 Diego Naladona hapo, mtu mfupi, mistari mirefu, Nala Mzalendo. Muziki Dawa ni albamu yangu ya 8. Wazo kuu ambalo nimelileta kupitia Muziki Dawa kwa mashabiki na jamii kwa ujumla ni kumtia moyo yule mtu ambaye anapitia mawazo kupita kiasi, mtu mwenye stress, yani mtu ambaye anaona da hapa sasa sina namna, mtu ambaye anatamani kuchukua hatua mbaya, aidha kujizuru, vitu kama hivyo.
Sichomoki,
Kwa hiyo niliona nilete Muziki Dawa kwa sababu nina marafiki, ndugu na jamaa na huwa wanapitia kwenye vipindi tofauti tofauti, na mimi mwenyewe pia nikipitia vipindi hivyo. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa kipindi hiki bado nahitaji kusikiliza muziki, au bado watu wangu wanahitaji kusikiliza muziki wakiwa kwenye hiyo hali. Je, wanasikiliza muziki gani? Kwa hiyo moja kwa moja niliona Muziki Dawa ni kazi ambayo inaweza kusikilizwa katika kipindi hicho. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kumtia moyo, kumpa nguvu na kumpa matumaini kwamba kipindi unachopitia, changamoto unazopitia, sio kwamba wewe ni wa kwanza ama upo peke yako ama usifanye kitu kibaya, jaribu kurudi kwenye njia nzuri, tulia. Ndio maana ukisikiliza wimbo wa kwanza ni afya ya akili, alafu wimbo wa mwisho umekuwa. Kwa hiyo hapo katikati nimeongelea vitu vingi, Hatua ya kwanza, mtu anapokuwa tayari ameshazama kwenye hayo machangamoto ya afya ya akili, hatua ya mwisho mtu anakuwa amekuwa, anakuja kuwa mshauri mzuri kwa watu wengine kwa vile vitu ambavyo amevipitia.
Yeah, thank you bana. So twende mbele.